Alright, ni weekend fulani hivi amazing ambapo tumebahatika kushuhudia michezo miwili ya kimataifa ambayo Simba Sports Club mnyama alikuwa analiwakilisha taifa kule nchini Botswana katika jiji fulani hivi amazing la Gaborone, ambapo aliambulia sare ya 0-0 baada ya kuto wafunga wa Botswana ambao walishindwa kuweka mpira nyavuni, na Simba Sports Club aliondoka na alama moja katika mchezo wa pili wa makundi ya club shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa wananchi Young Africans ambao walikuwa waliwakaribisha Al Ahly, mabingwa watetezi wa taji la ligi, mabingwa Afrika, mabingwa ambao wamekuwa wakifanya vizuri misimu mingi nyuma, wanafananishwa na Real Madrid kwa Ulaya. Ni timu ambayo imekuwa ikifanya vyema ndani ya Afrika na imekuwa ikipata alama nyingi kwenye kila mashindano ambayo wamekuwa wakishiriki. Mchezo wa Young Africans ulitamatika Young Africans 1 Al Ahly 1. Yanga walianza kutanguliwa kwa goli la pasi tao, lakini still Young Africans walirudi on shape na kusawazisha goli kupitia mchezaji wao Pacome, yani Zouzoua Pacome ambaye alisawazisha na kuipatia furaha Young Africans ambayo iliondoka kifua mbele licha ya kupata alama moja, lakini kupata alama moja mbele ya bingwa mtetezi tena mcheza timu ambayo inashika ranking namba 1 Afrika si kazi ndogo, kwani umefanya kazi, umeacha kazi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Young Africans weekend ilikuwa na kibarua kikubwa cha kumkabili Al Ahly, bingwa mtetezi, timu namba 1 barani Afrika, timu ambayo imekuwa ikifanya vyema duniani kote, imekuwa ikishiriki mashindano ya Club World Cup na imekuwa mara kwa mara ikiishia nafasi ya tatu, mara kwa mara imekuwa ikifanya vyema hadi kuipeperusha bendera ya Afrika vyema, lakini still Young Africans imefanikiwa kutoa alama moja kwenye mchezo wa kukatana shoka uliochezwa kwenye dimba la Mkapa siku ya jana. Hii ni Limei Online TV, usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.